Na ndugu mpenzi mtazamaji wa BM2 Television, hii hapa ilikuwa mechi kati ya UDBS na CoHU ambapo ilichezwa kwenye viwanja vya Mabibo Hostel na hatimaye UDBS kuibuka kidedea. Lakini kabla ya UDBS kuibuka kidedea, mechi hii ya leo ilitokea vurugu kubwa sana ambayo ilisababishwa na mwamuzi wa watu mbalimbali wanavyosema kwamba mwamuzi ndiye alikuwa msababishi wa vurugu hizo. Lakini mwisho wa mechi palipatikana suluhu na hatimaye UDBS kujibebea ushindi wa goli 1 huku ikiilaza CoHU kwa goli 0. Lakini katika mchezo huu palipatikana magoli mawili ambayo yalikataliwa upande wa CoHU. Magoli hayo mawili yote yalikuwa yanaonekana kuwa ni ya offside. Lakini tulipata nafasi ya kuzungumza na viongozi mbalimbali wa waandaaji wa mashindano haya. Tulipata nafasi ya kuongea na waziri kiongozi wa Daruso, lakini pia vile vile tulipata nafasi ya kuongea na mwenyekiti wa koleji ya CoHU, lakini pia vile vile tulipata nafasi ya kuongea na wachezaji kadhaa ili kuweza kubaini ni nani alikuwa chanzo cha mgogoro huo na suluhu itapatikana vipi katika mgogoro. Ndugu mpenzi mtazamaji wa BM2 Television, twende tukamsikilize ndugu waziri mkuu wa Daruso anazungumziaje mchezo huu wa leo kati ya UDBS na CoHU. Twende tukamsikie waziri mkuu. Waziri, una maneno gani kwa mchezo huu wa leo wa UDBS na CoHU?
Nasema ni mchezo ambao ulikuwa na hamasa kubwa kwa sababu mashabiki wamejitokeza kwa wingi, mashabiki wa CoHU wamekuja wengi wa UDBS, na ilikuwa ni mechi nzito, mechi kali kwa sababu mashabiki wa wachezaji wa UDBS, mashabiki na wachezaji wa CoHU ni wana historia nzuri kwenye mashindano haya. Tukiangalia CoHU ni mabingwa watetezi, lakini UDBS walicheza mpaka fainali. Kwa hiyo tunaona kabisa ilikuwa ni kama dabi, ni game kubwa, game ambayo imevuta hamasa ya wanafunzi wengi chuo kikuu cha Dar es Salaam, na wengi wamejitokeza, wamekuja kushuhudia mtanange. Lakini mwishoni mwa mchezo tumeona mashabiki wa CoHU wakiwa hajaridhika na matokeo ambayo na maamuzi ya refari. Kwa hiyo wameingia uwanjani kwa jazba na vitu kama hivyo. Lakini mimi naona kwamba ni game ambayo iko na hamasa kubwa, ni game ambayo waamuzi wamejitahidi kadiri ya uwezo wao kuweza kuhakikisha kwamba mpira unaenda vizuri, lakini pia waandaaji wa mashindano, makamisa na kadhalika. Lakini hali ya hewa pia ilikuwa nzuri kuwezesha wachezaji kuweza kufanya vizuri zaidi.
Unawasihi nini washiriki wote wa mchezo huu?
Waendelee kujitokeza kwa wingi kwa sababu mashindano haya ni mashindano ambayo kimsingi yamevuta umakini wa watu mbalimbali, sio tu ndani ya viunga vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia hata nje. Tumeona pia waandishi mbalimbali wa habari za michezo wakivutiwa na mashindano haya. Kwa hiyo tunawaambia wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam waendelee kujitokeza katika viwanja vya Mabibo kwa ICT pamoja na viwanja vya Main Campus kwa ajili ya kushuhudia mashindano haya.
Asante sana ndugu waziri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Asante sana.
Naam, hivi ndivyo hali halisi ilivyokuwa kwenye viwanja vya Mabibo Hostel mara tu baada ya mchezo kumalizika. Mashabiki mbalimbali walimvamia refa na kutaka kumpiga, kile kinachodaiwa kwamba walitaka kumwadhibu kwa kitendo chake cha kupendelea mechi dhidi ya mchezo wa CoHU na UDBS. Twende tufuatilie zaidi. Mkate rufaa hii mechi. Watoa. Hii mechi ya kukata rufaa hii. Mechi kata rufaa. Hivyo ndivyo hali halisi ilivyo.
Wakati wengine wanashangilia ushindi, refa amepata shutuma ya kubeba matokeo katika kiwanja hiki cha Mabibo Hostel ambapo UDBS wameibuka na ushindi wa goli moja. Refa ameyakataa magoli ya CoHU mawili. Hii ndio hali jinsi ilivyo, wakati wengine wanasherehekea matokeo, wengine wamekomaa. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana, lakini wengine wanafurahia, wakati wengine wakisikitika jinsi hali ilivyo hapa viwanja vya Mabibo Hostel. Hivi ndivyo hali halisi, huku wengine wakiwa wameandamana na refa kumzonga wakiziaki kwamba matokeo ni batili, na sijui nini ambacho kitaendelea baada ya mechi hii kuishwa, lakini watu bado wako wanaendelea kuwa na furaha kwa ushindi wa goli moja waliopata, au ni kutoka UDBS. Nimekutana na shabiki mmoja anafahamika kwa jina la Yusufu. Yusufu, unaizungumziaje mechi ya leo?
Nasema hivi, haiwezekani.
Mimi nasema hivi,
Refa ni UDBS.
Au Stars, unaizungumziaje mechi hii?
mimi nasema uwezo wa lile goli kulifuatilia litakuwepo tu, mimi nawaambia.
Haiwezekani.
Kwa sababu yule
Sawa sawa.
Haiwezekani, refa kabeba.
line 2 alishakubali ile ni goli.
Refa amebeba, ndugu mtangazaji.
Na amekuja kwanza mpira kati. Alafu inawezekana vipi refa aseme ile ni offside? Vitu vile ambavyo haviwezekani.
Tunasema ndugu mtangazaji,
Kwa hiyo vipi, mtakwenda kukata rufaa au?
Rufaa inakatwa.
muhimu lazima tukate rufaa.
Rufaa inakatwa, hii mechi ni draw.
Rufaa. Wasipokata rufaa mimi sishangilii tena mpira ichua hapa.
Hii rufaa inakatwa na hii mechi ni draw.
Nawaambia ukweli.
Asante. Hao mashabiki wa kutoka CoHU wanaeleza hisia zao kwamba hawajaridhishwa na matokeo ya mchezo huu baina ya CoHU na UDBS, na hivyo wanasema watakata rufaa ya mchezo huu ili uweze kupatikana magoli ya suluhu na sio 1-0 kama inavyoelezwa.
Refa mpuzi sana refa.
Yani pointi tatu zimekwenda kwa UDBS.
Na hawa UDBS wamebebwa wakabebeka. UDBS kwa kweli wana mademu wakali wamebebwa.
Hao ndio walikuwa mashabiki wa CoHU, lakini pia watu waliendelea kulalama na kutoa hisia zao za ndani kabisa kuonyesha kwamba kutokuridhishwa na mchezo ambao ulikuwa umepigwa katika viwanja vya Mabibo Hostel. Huu hapa upande wa UDBS, tusikie kutoka kwa mchezaji. Naam, huyu ni mchezaji mmojawapo kutoka UDBS. Unauzungumziaje mchezo huu wa leo?
Mchezo wa leo ulikuwa wa ushindani, mchezo wa leo ulikuwa wa kulipiza kisasi. Kama unapokumbuka mwaka uliopita tulikutana nao kwenye makundi wakatufunga baada ya kucheza mechi nusu finali, tukacheza finali kesho.
Naam.
Sasa tumeonyesha tunaweza, kwamba ni kuchoka tu kipindi kile, ila sasa hivi tunaweza.
Lakini CoHU wanalalamika kwamba mmebebwa. Sijui hili mnazungumziaje?
Hamna kubebwa. Refa siku zote ndo tunayemsikiliza wote 22 na goli limeingia, lakini jamaa alikuwa amezidi. Refa alichoamua ndo kile tunachoungana nacho chote. Na ninachojua katika soka hamna matokeo baada ya dakika 90. Mpira ukiwa umeisha hamna matokeo mengine baada ya hapo.
Unawaambia nini wana CoHU wote kwa ujumla?
Wajitahidi na wajipange kwa game ijayo, maana hii wameshapoteza. Sisi tunahitaji tumpige IDS tuendelee kubaki juu mawinguni kileleni.
Jina kamili kama nani?
Naitwa Fred Fly Kimati Montana, the Beast, call me Baka Yeko.
Asante. Mbali na kuzungumza na waziri mkuu wa Daruso, lakini pia tulipata wasaa wa kuzungumza na mashabiki mbalimbali wa CoHU, lakini pia wachezaji tulizungumza nao kama mlivyoona hapo, lakini pia tulipata wasaa wa kuzungumza na mwenyekiti wa CoHU. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa BM2, hapa nimekutana na mheshimiwa mwenyekiti ndugu Kirei. Sijui anazungumziaje mchezo wa leo. Huyu ni mwenyekiti kutoka college ya CoHU. Mheshimiwa, karibu sana.
Kwanza mpira vijana wa College of Humanities wamecheza mpira mzuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, lakini kulingana na kwamba kutokana na marefari waliochezesha mchezo wa leo kidogo hawakuchezeshea fair game, hivyo nachowasihi kwamba ni Humanities kuwa pole, tunaenda kuingia robo finali.
Je, una imani katika mchezo wanaokwenda kucheza wana CoHU kwa mechi zijazo watashinda?
Na uhakika kabisa kwa 100% kwa namna ambavyo vijana leo wamecheza na timu ambayo tunaenda kucheza nayo inayofuata kwamba tunaenda kucheza mchezo na tutashinda. Hayo ndio matumaini yangu makubwa na ndio matumaini ya wana Humanities.
Malalamiko mengi yameonekana yakielekezwa kwa referee. Sijui mtalishughulikiaje swala hilo la referee.
Kwa maana hii ni mechi ya kwanza ya mashindano haya, ni mechi ya pili ya mashindano haya na ni mechi ya kwanza kwa timu ambazo zimecheza. Ni kwamba bodi nzima ambayo inaendesha mashindano haya nafikiri Wameshaona changamoto zimejitokeza, nafikiri watachukua naenda kufanya kazi, lakini pia sisi kama Humanities hatuwezi kukubali, lazima tuende tuone tunafanyaje kukaa na referee waliocheza mchezo wa leo, kwamba tunatafuta vipi ufumbuzi na kupata haki ya wana Humanities.
Asante sana ndugu Kirei, mwenyekiti kutoka koleji ya CoHU.
Bwana, nikushukuru sana.
Tuliendelea kuwatafuta viongozi mbalimbali ili kuweza kupata taarifa zaidi. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa BM2 Television, hapa nimekutana na mwenyekiti wa bloku C, anaitwa ndugu Hanodi. Ndugu Hanodi, unazungumziaje mchezo wa leo wa UDBS na CoHU ambako UDBS wameibuka kidedea?
Of course ulikuwa ni mchezo mzuri. Unajua kila pande inajiandaa kwa namna inavyoweza kwa ajili ya kutaka kuleta matokeo chanya, matokeo mazuri katika let's say ndaki au koleji yao. UDBS wamepambana kwa wanavyoweza na wamepata matokeo. Lakini pia nimewakuta watu wa CoHU ambao inaonekana ni koleji kubwa kabisa hapa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, inalalamika kwamba matokeo hayakuwa mazuri, kwamba refa aliwabeba. Sasa nikaanza kujiuliza sijui nani aliwaponza, lakini bado sijaelewa mpaka sasa.
Asante sana. Unawaambia nini wana CoHU kwa jinsi walivyokuwa wakilalamika juu ya referee kupendelea mchezo huu wa leo wa wao na UDBS?
Nafikiri wajikubali na waelewe kwamba matokeo yanaweza yakatokea kwa namna yoyote ile. Nimeona kinachowaponza sana, walikuja wakiwa wanaamini kwamba refa atakuwa upande wao, lakini basi tukubaliane kwamba kilichotokea ndo hicho, na tukubali kabisa kwamba haya matokeo yalipangwa yao hivyo. Kwa hiyo wajiandae kwa mechi nyingine.
Asante sana ndugu Arnold, mwenyekiti wa Block C.
Asante sana.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa BM2 Television, na hivi ndivyo ilivyo malizika mechi ya mchezo kati ya CoHU na UDBS, ambapo UDBS aliibuka kwa kuwa mshindi wa goli moja, huku CoHU akisalia kupata 0. Hii yote ni kutokana na maamuzi ya referee, ambapo magoli mawili yalikataliwa ambayo alibahatika kupata CoHU kwa mwenyeji wake ambaye ni UDBS. UDBS aliibuka kidedea kwa goli moja kwa kumfunga CoHU, lakini CoHU alikataliwa magoli mawili, hiyo ikidhihirisha kwamba referee alikuwa akipinga offside zote zilizokuwa zikitokea kwa kufanywa na wachezaji wa CoHU, na hivyo kusababisha CoHU kukosa magoli mawili yote na kusalia na 0, huku UDBS ikiibuka na ushindi wa bao moja dhidi ya UDBS. Na huo ndio ulikuwa mchezo kati ya UDBS na CoHU. Kumbuka niliyekuletea matangazo haya kutoka moja kwa moja Mabibo Hosteli ni mimi Mwalimu Makombe ya Simba Ali Hashim Nyika kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Asanteni sana. Kumbuka ulikuwa ukifuatilia Dimba la Michezo kutoka hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.